بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya sira tulimalizia katika vikao vilivyopita kuizungumzia Sulhul Hudaybiyah mpaka tukafikia kutaja namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaokoa baadhi ya masahaba ambao walisilimu wakiwa Makka kutokamana na mateso ya Makuraish, na kuwa Makuraish katika mkataba ule walioandikishiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikubali kuondoa kipengele kinachosema kuwa anayesilimu katika watu wa Makka akienda Madina arejeshwe. Pia tukataja kusilimu kwa mashujaa na viungo muhimu katika jeshi la Makuraish, akiwemo Amr ibn al-As radhiyallahu anhu na Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa ardhah. Na kikao cha jana tulizungumzia ilikwendaje mpaka wakasilimu hao wawili. Baada ya sulhu al-Hudaybiyah, da'wa ya Uislamu ikaingia katika almarhalatu thaniya. Kwa hivyo kuanzia kuanza kwa da'wa mpaka sulhu al-Hudaybiyah yahesabika kuwa ni almarhalatu al-ula, ni marhala ya kwanza ya da'wa. Ama kuanzia hapa sasa baada ya sulhu al-Hudaybiyah yaingia almarhalatu thaniya, ambao ni Kiingereza wasema ni phase mpya katika da'wa. Sulhu al-Hudaybiyah ndio mwanzo wa hii at-tawr al-jadid, marhala nyingine mpya fi hayati al-Islam wal muslimin, katika uhai wa Waislamu na dini yao ya Uislamu. Makuraish ndio walikuwa wakitambulika maadui wakubwa wa Uislamu na walio na nguvu, na uadui wao ulikuwa wazi kuliko maadui wengine wote wa Uislamu wakati huo. وبانسحابها عن ميدان الحرب إلى رحاب الأمن والسلام انكسر أقوى جناح من أجنحة الأحزاب الثلاثة، قريش وغطفان واليهود. Hawa watu watatu walikuwa ndio maadui wakubwa wa Uislamu. Kwa Makuraish kujitoa katika uwanja wa vita na kuandikishiana mkataba wa amani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ubawa muhimu sana wa maadui umevunjika tayari. Kwa hivyo ikawa kumebakia Ghatafan na Yahudi.
Nataka tufahamu kuwa Makuraish ndio walikuwa wawakilishaji wa washirikina katika bara Arabu, bimaana katika waabudu wa masanamu waliokuwa wakitizama walioko juu kabisa Makuraish. Kwa hivyo wakijitoa tayari ule ukali ulioko kwa waabudu wa masanamu washirikina tayari shafanya nini, ushaondoka na kupungua. Kwa hivyo ule uadui kwa kiasi kikubwa ukapungua upande huo, na ndio maana ukaona Ghatafan hawakuwa na uvamizi wa kutambulika dhidi ya Waislamu baada ya sulhul Hudaybiyah. Na yale yaliyotokamana na Ghatafan baada ya sulhul Hudaybiyah, ukiyatizama kwa makini utakuta ni kwa sababu ya kuathirika na fitna za Mayahudi. Amma al-Yahud, tukizungumzia Mayahudi sote tufahamu kuwa walitolewa Madina wote baada ya Ghazwat al-Ahzab, wale waliobakia wakaondolewa wakakusanyika Khaybar, na Khaybar ndiyo ikawa ni qaida, ni base, sehemu yao ya kupika fitna zao za kishetani dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Na walikuwa Mayahudi mara nyingi sio wao wanaosimama kubashir lile jambo, bali hutumia watu kama ilivyo mpaka leo, hutumia watu katika fitna zao wanazozifanya dhidi ya Waislamu. Kwa hiyo wakawa watumia mabedui waliokuwa karibu na Madina ili kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, au aqal shay watie hasara katika daula ya Kiislamu. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza kabisa baada ya kumaliza sulhul Hudaybiyah akaanza mmoja baada ya mwingine katika wale maadui wanaotumiwa na Mayahudi kumalizana nao, nayo tutakuja kuyazungumzia biidhnillah ta'ala. Na sulhul Hudaybiyah ambayo iliyosababisha kuingia katika hii marhala ya pili imewapa fursa Waislamu kubwa sana ya kueneza da'wa ya Uislamu kufikia mbali zaidi. Na masahaba wa Mtume sallam walikuwa na nashat aina mbili baada ya sulhul Hudaybiyah. Nashati ya kwanza katika nyanja ya da'wa, kulingania watu katika Uislamu. Na nashati ya pili an-nashatu al-askari, ni nashati ya kijeshi ambayo Mtume sallam alipata fursa nzuri zaidi ya kuandaa vikosi vya kijeshi kwa ajili ya kuwavamia wote wale ambao wamepanga kuja kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kabla ya kuanza wao uvamizi. Bimaana anaposikia tu kuna mahali kumepangwa uvamizi dhidi yao, Mtume sallam alikuwa akituma nini? Akituma vikosi alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo kuna an-nashat fi majali ad-da'wa ambayo ndio tutakayoizungumzia mwanzo, mukatabatul muluk wal umara, barua ambazo Mtume sallam alikuwa akizituma kwa wafalme wa nchi mbalimbali na viongozi mbalimbali. Na nashati ya pili an-nashatu al-askari. Na sisi zaidi hapa mwanzo tutaanzia na kuzungumzia an-nashat fi majali ad-da'wa, kisha ndio tuingie katika al-majal al-askari. Mukatabatul muluk wal umara. في أواخر السنة السادسة حين رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم من الحديبية كتب إلى الملوك يدعوهم إلى الإسلام. Katika mwisho wa mwaka wa sita aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Hudaybiyah, akaanza kuandika barua kwa wafalme mbalimbali kuwalingania katika Uislamu.
Na hatutataja hapa wafalme wote aliowaandikia Mtume sallam, tutataja baadhi iwe ni namudhaj, ni mfano wa zile barua ambazo Mtume sallam aliziandika, na wale tutakaowataja pengine ndio itakuwa wale wamezungumziwa kwa kirefu kidogo. Walamma arada sallallahu alaihi wasallam an yaktuba ila haula'i almuluk, Mtume sallam alipotaka kuanza kuandika barua kwa wafalme, qila lahu innahum la yaqra'una kitaban illa wa alayhi khatam. Hawa wafalme aliambiwa hawasomi barua ambayo haina muhuri ama seal, lazima kuwe na muhuri pale ndio wataiheshimu ile barua na kuisoma. Fattakhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khataman min fidda. Mtume sallam hapa ndio akatengeneza pete ambayo ilikuwa na muhuri wake, pete ya fidda. Kisha ikafanyiwa nakshi ile pete Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa katika mistari mitatu. Haikuandikwa juu Muhammad kisha Rasul kisha Allah chini, la, bali iliandikwa kinyume, chini Muhammad kisha juu yake Rasul kisha juu yake Allah. Na hii yatuonyesha kuwa Mtume sallam alikuwa haweki jina lake sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, au akaweka jina la Allah chini yake. Sasa nendeni katika baadhi ya misikiti mtaona imeandikwa Allah na Muhammad katika safu moja hivi. Ama mjaona baadhi ya misikiti, kiingia utaona msikiti imebandikwa Allah na mwanzo. Aslan kule kuandika maandishi kama haya si katika sunna ya Mtume sallam, wala Mtume sallam hakutufundisha jambo kama hili, bali ni katika alama za kiyama alizozungumzia Mtume sallam, zakhrafatul masajid, kupamba misikiti. Na watu Mtume sallam asema lan taquma saa hatta yatabaha an-nasu bil masajid, kiyama akisimami mpaka watu watakuwa wakijivunia misikiti. Bimaana akijenga mwingine mpya sema unauona wetu mzuri kuliko ule katika mapambo. Msikiti hauhitajiki kuwa na mapambo aslan, yale mapambo yatawashughulisha wale wenye kuswali. Na kuna jamaa alikuja, sijui jamaa gani hapa msikitini, akaona hakuna mapambo. Mara siku ya pili twashtuka hapa kumebandikwa Ayatul Kursi, sijui nini, Asmaullah alhusna, tena vizuri kabisa nachokaa. Yani mpaka yafikia kiasi mtu aona labda wale watu maskini hawana uwezo wa kuandika mapambo, bali basi wacha tuwaekee mapambo. Si katika sunna, bali Mtume sallam ametahadharisha kutokamana hili jambo. Sasa tizama, imefikishia mpaka watu kuingia katika hili kosa la kuweka sawa sawa jina la Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallam. Na Mtume sallama katika muhuri wake ameweka jina lake chini, Muhammadun, kisha Rasul, kisha Allah akaiweka juu kabisa. Wakhtara min ashabihi rusulan lahum ma'rifa wa khibra, kisha akachagua katika masahaba wake wale atakaowatuma na barua, messengers wale watakaofikisha barua yake kwa wafalme. Lakini sio mtu yoyote alikuwa akichaguliwa, yani alichaguliwa wale ambao wana khibra katika njia, kujua zile njia za kuelekea katika zile nchi wanazotumwa. Yani bimaana ashawahi kusafiri kwa mfano kwenda nchi kama ile, kwa hivyo aijua njia. Huwezi kumtuma mtu njia ambayo hajawahi maisha yake kusafiri, aweza kuangamia. Kwa hivyo ikawa wachaguliwa wale wenye kujua ile njia. Na pia kadhalika kuna wasifu mwingine ambao Mtume salama aliona kuwa huyu wafaa katika kutuma kwenye barua kama ile. Wa arsalahum ila almuluk, kisha akaanza kuwatuma kwa wafalme mbalimbali. Na hapa tutataja baadhi ya barua alizoziandika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wafalme mbalimbali, tukianza na mwanzo, alkitabu ila Najashi malik alhabasha. Barua ya kwanza ambayo tutaisoma leo biidhnillahi taala ni barua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtumia an-Najashi, mfalme Wa Habasha. وهذا النجاشي اسمه أصحمة، jina lake yaitwa Ashama. كتب إليه النبي صلى الله عليه وسلم مع عمرو بن أمية الضمري. عمرو بن أمية الضمري ndiyo sahaba aliyopewa barua kwenda kuipeleka kwa Najashi. Kwa hivyo akaichukua barua katika mwisho wa mwaka wa 6 Hijria, au fil Muharram sanata 7 min al-Hijra, au katika mwanzo wa mwaka wa 7 Hijria, kaenda kuipeleka barua kwa Najashi. Na nas ya barua aliyoiandika Mtume sallama kwa Najashi ni kama ifuatayo: Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha kitab min Muhammadin Rasulillah ila Najashi. Akaanza na bismillah, na hivi ndivyo ilivyokuwa sunna ya mitume wote. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'du alayya wa'tuni muslimin. Na Mtume sallam yeye ni katika mitume wa Allah, na mtindo wao ni huo huo wa kuanza na bismillahir rahmanir rahim. Hii ni barua inayotoka kwa Muhammad mtume wa Allah ila Najashi, kwenda kwa Najashi al-Asham adhim al-Habasha, yani mtukufu wa Habasha, mfalme. Salamun ala man ittaba'a al-huda wa amana billahi wa rasulihi, amani kwa yule atakayefuata uongofu na kumwamini Allah na mtume wake. Washahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lam yattakhidh sahibatan wala walada wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akashuhudia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hana mshirika na yeye, hana mke wala mtoto. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kisha akamwambia wa ad'uka bidiayati alislam fa inni ana rasuluhu fa aslim taslam, na kulingania katika ulinganizi wa Uislamu, mimi ni mtume wa Allah, nimetumilizwa na hii dini, silimu utasalimika. Kisha akaandika aya, ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni Allah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun fa in abaita fa'alayka ithmu an-nasara min qaumika. Kaandika aya suratu Al Imran, ya ahla alkitabi ta'alu, enyi watu wa vitabu, yani alyahud wan nasara, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, awaita katika kalima ya la ilaha illa Allah ambayo sisi na nyinyi tukhtalifiane kuwa Allah ndiye anastahili kuabudiwa peke yake, alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a, tusimwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala wala tusimshirikishe na chochote. Wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba, wala wasichukulie baadhi yetu na wengine miungu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, min dunillah. Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun, wakikengeuka waambieni shuhudilieni kuwa hakika sisi ni Waislamu tumejisalimisha kwa Allah azza wa jalla. Ikiwa utakataa wito huu, basi wewe kama kiongozi utabeba madhambi ya manasara katika watu wako. Hii ndiyo barua aliyoandika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Najashi. Walamma balagha Amr ibn Umayya ad-Damri kitab an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila an-Najashi akhadhahu an-Najashi. Alipoifikisha Amr ibn Umayya radhiyallahu anhu barua kwa mfalme Najashi, akaipokea ile barua, wawadha'ahu ala ainihi, kwa heshima aliyoheshimu ile barua Akaichukua ile barua akaiweka kwenye macho yake. Wanazala an saririhi ala al-ardi, kisha akashuka kutoka katika arshi yake, kiti cha mfalme kile, akashuka chini. Wa aslama ala yadi Jaafar ibn Abi Talib wa kataba ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam bidhalika, kisha akasilimu pale pale mbele ya Jaafar ibn Abi Talib ambaye ni ibn ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwandikia barua Mtume sallama kumjulisha kuwa amesilimu. Na barua aliyoiandika Najashi kwa Mtume sallam ni ifuatayo: Bismillahir Rahmanir Rahim, ila Muhammadin Rasulillahi minan Najashi Ashama. Barua hii yaenda kwa Muhammad mtume wa Allah kutoka kwa Najashi Ashama, yani mfalme wa Habasha. Salamun alayka ya nabiy Allah min Allah wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu alladhi la ilaha illa huwa, amma ba'd. Faqad balaghani kitabuka ya Rasul Allah fima dhakarta min amri Isa. Barua yako imenifikia mimi ya Rasul Allah katika yale uliyotaja kuhusu Isa alayhi salatu wassalam. Fa rabbi as-samai wal ard inna Isa la yazidu ala ma dhakarta tufruqan. Yale uliyotaja kuhusu Isa alayhi salatu wassalam haizidi chochote, hakuna tofauti baina ya sisi na nyinyi chochote, hata kiasi ya konde ya tende. Innahu kama qulta, ni vile ulivyosema wewe. Kisha akamwambia waqad qaraina ibn ammika wa ashabika, tumewakirimu ibn ammi yako Jaafar na masahaba wako waliokuja kwetu. Fa ashhadu annaka rasulullah sadiqan musaddaqan, mimi nashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Allah tena mkweli unayesadikishwa. Waqad bay'atuka wa bay'atu ibn ammika, na mimi nakupa bai'a na nampa bai'a ibn ammi yako Jaafar. Wa aslamtu ala yadayhi lillahi rabbil alamin, na nimesilimu yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya Jaafar radhiyallahu anhu wa arda, nimesilimu kwa Allah subhanahu wa ta'ala mola mlezi wa walimwengu wote. وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد طلب من النجاشي أن يرسل جعفرا ومن معه من مهاجر الحبشة. Na katika barua pia Mtume sallam alimtaka Najashi awe atawaleta wale waliofanya hijra kwenda Habasha awaregeshe. فأرسلهم في سفينتين مع عمرو بن أمية الضمري فقدم بهم على النبي صلى الله عليه وسلم وهو بخيبر، وكفيك كيوم Mtume sallam yuko Khaybar. وتوفي النجاشي هذا في رجب سنة 9 من الهجرة بعد تبوك. Na huyu mfalme Najashi alifariki katika mwezi wa Rajab mwaka wa 9 baada ya hijra, baada ya vita vya Tabuk. ونعاه النبي صلى الله عليه وسلم يوم وفاته وصلى عليه صلاة الغائب. Na Mtume sallama akatangaza kifo chake siku aliyokufa na akamswalia salat al-mayyit al-ghaib, sababu yeye alisilimu lakini watu wake hawakusilimu. Na hili ni jambo ambalo mtu hufanya kwa kadri ya vile iwaweza, fattaqullaha mastata'tum. Yeye hakuweza kuwafanya watu wake kuwa Waislamu, lakini alivyoijua haki aliikubali na kuifuata. Tutakuja kuona huko mbele kuwa wapo katika wafalme ambao walijua ile haki wakaiwacha kwa kuchunga maslahi ya uongozi wao na kuangalia kutokasirikiwa na wafuasi wao, ambapo walikuwa waweza kufanya kama Najashi radhiallahu anhu wa ardha. Na Mtume sallama alipokufa Najashi hakusaliwa kule kwa sababu jamaa zake walikuwa si Waislamu, akamsalia akiwa wapi? Madina, salatul mayyit al-ghaib. Na hapa ndiyo ikaja hukumu ya salatul mayyit al-ghaib. Na sio kila maiti yosaliwa, sio kila maiti yosaliwa. Anayesaliwa ghaib ni yule maiti ambaye hakuswaliwa katika ile nchi aliyofariki. Ama ikiwa aliswaliwa basi wale waliomswalia wametosheleza tayari. Kwa hiyo huu ni wa kwanza katika wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandikia barua. Wa pili, alkitabu ila al-Muqawqis maliki Misr.
Barua aliyomwandikia al-Muqawqis ambaye ni mfalme wa Misri. وكتب النبي صلى الله عليه وسلم إلى جريج بن متى الملقب بالمقوقس ملك مصر والإسكندرية. Mtume sallam pia akaandika barua kwenda kwa Juraij ibn Matta anayejulikana kama al-Muqawqis aliyekuwa mfalme wa Misr na Al-Iskandaria. Barua ikawa ni kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Min Muhammadin Abdillah wa rasulihi ila al-Muqawqis azim al-Qibt. Hii ni barua inayotoka kwa Muhammad mtume wa Allah, mja wa Allah na mtume wa Allah, kwenda kwa Muqawqis mtukufu wa Qibt. Salamun ala man ittaba'a al-huda, amma ba'd. Fa inni ad'uka bidi'ayati al-islam, aslim taslam wa aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn. Silimu, Allah atakupa ajiri yako mara mbili, kwa sababu aslan wao ni ahlul kitab. Kwa hivyo kwa kuwa walikuwa hawajafikiwa na da'wa ya Mtume sallam, waisabika walikuwa katika da'wa ambayo kuna mitume kabla ya Mtume sallam walilingania. Kwa hivyo walipokuja Mtume sallam wakimwamini watapewa ajiri yao mara mbili. Fa in tawallaita fa inna alayka ithm ahli alqibt, ikiwa utakengeuka na kuyapuuza haya utabeba madhambi ya watu wa Qibt, yani ile kabila yake. Kisha akaandika aya pia, ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Na hii aya alikuwa Mtume sallam akiandika kila anapomwandikia mfalme ambao ni katika ahlul kitab. واختار لحمل هذا الكتاب حاطب ابن أبي بلتعة، akamchagua Hatib ibn Abi Balta'a kubeba barua ile kuipeleka Misri. فلما دخل حاطب على المقوقس قال له، حاطب alipoingia kwa Muqawqis akamwambia, innahu kana qablaka rajulun yaz'umu annahu ar-rabbul a'la, kabla yako kwenye hicho kiti ulichoketi kulikuja mfalme aliyedai kuwa yeye ndiye Mola mlezi. Anakusudia nani? Firaun. Faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Allah subhanahu wa ta'ala akampatiliza Firaun, akamwadhibu. Fa'tabir bighairika, pata mazingatio kwa wenzako. Wala ya'tabiru ghayruka bika, isiwe wengine watakuja kupata mazingatio kwako wewe. Faqala al-Muqawqis, Muqawqis akamjibu na kumwambia, inna lana dinan lan nad'ahu illa lima huwa khairun minhu, sisi tayari tuna dini tuifuata, dini ya Kinasara, hatuwezi kuiwacha isipokuwa kwa dini ambayo itakuwa bora kuliko hii. Hatib akamjibu na kumwambia, nad'uka ila dini al-Islam al-kafi bihi Allahu faqda ma siwahu, sisi tukulingania wewe katika dini ya Uislamu ambayo Allah atakutosheleza kile ulichokikosa katika hiyo dini unaosema waifuata. Inna hadha an-nabi da'a an-nas, huyu mtume alilingania watu, fakana ashaddahum alayhi Quraish wa a'dahum lahu al-yahud wa aqrabahum minhu an-nasara. Allah alimtumiliza Mtume Muhammad akalingania watu, wale waliompiga vita zaidi ni jamaa zake Makuraish. Na subhanallah, maulama wataja hikma kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka wazi kuwa Makuraish wamempiga vita Mtume Muhammad sallam, pamoja yeye ni katika wao, wakamnusuru watu ambao si katika Makuraish. Wale waliomnusuru si katika Makuraish, kwa sababu lau kama kwa mfano ingetokea kuwa Makuraish pale pale mwanzo walimnusuru Mtume sallam, wangesema jamaa wapigania utukufu wao hawa. Lakini tizama, waliomnusuru Mtume Muhammad sallam ni watu wengine kabisa.
Si jamaa zake, bali jamaa zake ndio walikuwa maadui wakubwa wake. Na wengine katika maadui wake wakubwa Yahudi, na waliokuwa karibu zaidi kukubali da'wa yake ni Manasara. Wala amri ma bisharatu Musa biIsa illa kabisharati Isa bi Muhammadin, na nakuwa pia kuwa haikuwa bishara ya Musa kuwabashiria watu kuja kwa Isa isipokuwa ni kama bishara ya Isa kuwabashiria watu kuja kwa nani? Kwa Muhammad sallam. Wama du'auna iyyaka ila alquran illa kadu'aika ahla at-taurati ila al-injil, na sisi kukulingania wewe katika Qur'an ni kama vile wewe wawalingania watu wa Taurat katika Injili. Bimaana ikiwa Injil imefuta Taurat, basi ujue Qur'an imefuta Injil na Taurat. Kwa hiyo wewe mwanzo ulikuwa walingania wale ambao wafuata Taurat waifuate Injil, na sisi tukulingania wewe ufuate Qur'an, na hivi vote ni vitabu vya Allah, na kila kimoja kilikuja katika wakati wa yule mtume aliyemtumiliza Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo lazima kwa wale waliomdiriki kumfuata. Fakullu nabiyin adraka qauman fahum ummatuhu, kila nabii aliyediriki watu basi ni umma wake. Falhaqu alayhim an yuti'uhu, ni haki juu yao kumtii. Wa anta mimman adrakahu hadha an-nabii, amwambia Muqawqis, na wewe ni katika wale ambao huyu mtume amekudiriki, ni wajibu juu yako kumfuata. Walasna nanhaka an dini al-masih, na sisi hatukukatazi wewe kutokamana na dini ya Isa alayhi salam, walakinna na'muruka bihi, lakini tuko hapa kukuamrisha ufuate mafunzo sahihi ya Isa alayhi salatu wassalam, na katika mafunzo yake ni kuwa atatumilizwa mtume wa mwisho na ni wajibu juu yako kufanya nini? Kumfuata. Kwa hivyo wewe kumfuata Mtume Muhammad sallam ni kuwa sisi tukulingania wewe kufuata dini ya nani? Ya Isa alayhi salatu wassalam. Faqala al-Muqawqis, Muqawqis aliposikia maneno mazito hayo akasema, inni qad nadhartu fi amri hadha an-nabi, kwa makini nimetizama jambo la huyu nabii. Fawajadtuhu la ya'mur bimazhudin fihi, nikampata haamrishi jambo ambalo watakikana watu waliwache. Wala yanha an marghubin fihi, wala hakatazi jambo ambalo watu wataka lifanywe. Bimaana amrisha mazuri na kukataza maovu. Walam ajidhu bisahir ad-dal, wala sikumuona kuwa yeye ni mchawi mpotofu, la. Wala alkahin alkadhib, wala sio kuhani muongo. Wawajadtu ma'ahu ayatun nubuwa, bali nimepata kwake yeye alama za utume. Kisha mwisho akasema wasa anzur, nitatizama katika hilo jambo, bimaana nisilimu au sisilimu. Wa akhadha kitaba an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akachukua barua ya mtume sallam, faja'alahu fi huqqin min aaj, kisha akaiweka katika sanduku lililotengezwa na pembe, yani ya ndovu, ile material iliyotumika katika kutengeza ile sanduku, bimaana akaiheshimu sana ile barua. Wadafa'ahu ila jariyatin lahu thumma da'a katiban lahu yaktubu bil arabiyya, kisha akampa kijakazi wake aiweke ile barua, akamuita mwandishi wake anayeandika kwa lugha ya Kiarabu. Fakataba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha akaandika barua kwa Mtume sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. لمحمد بن عبد الله من المقوقس عظيم القبط، سلام عليك أما بعد، فقد قرأت كتابك وفهمت ما ذكرت فيه. Nimesoma barua yako nikafahamu yale uliyoyataja. Wama tad'u ilayhi, nikafahamu kile unachotulingania sisi. Waqad alimtu anna nabiyyan baqiya, na mimi nilikuwa najua kuna mtume amebakia atakuja. Wa kuntu adhunnu annahu yakhruju bisham, lakini nikadhania kuwa atatokea upande wa Sham. So Mayahudi ndio walikuwa tarajia mtume atakuja katika wao, hili ndio walikuwa kilitarajia, na walikuwepo wengi wakati ule upande wa Sham.
Qala waqad akramtu rasulaka wa ba'athtu ilayka bijariyatayn, nimemkirimu huyu uliyemtuma na barua na nimempa aje na vijakazi wawili. Lahuma makanun fil qibti adhim, hao vijakazi wawili wana cheo kikubwa kabisa huko Qibt kwa kabila la Aqbat. Wa bikiswatin, na nimempa nguo zawadi yako. Wa ahdaitu baghlatan litarkabaha, na nikampa nyumbu ili umpande. Nyumbu ni mnyama anayezaliwa kutokamana na farasi na punda, yeye hazai, yani anapotoka yule nyumbu hazai. Ana shabaha ya upande wa punda na shabaha upande wa nini? Farasi. Kiarabu wamuita albighal, Kiingereza kama sikukosea aitwa mule, nyumbu Kiswahili. Akampelekea pia zawadi nyumbu Mtume sallam, kisha akasema wassalamu alaik. Walam yazid ala hadha walam yuslim, hakuzidisha zaidi ya maneno haya, maneno mazuri amejibu, wala hakusilimu. Na hapa tuona kuwa huyu bwana hakuidharau barua ya Mtume sallam, aliheshimu akaiweka vizuri, pamoja na kuwa kusilimu. Na tutakuja kuona biidhnillah kuna baadhi ya wafalme ambao hawakuheshimu barua ya Mtume sallam na malipo waliyopata hapa duniani kwa kutoheshimu barua ya Mtume Muhammad sallam. Waljariyatani Maria wa Sirin, wale vijakazi wawili, mmoja ni Maria ambaye ndiye Mtume sallama alimchukua akawa ni kijakazi wake, Maria al-Qibtiyya, mama yake Ibrahim ibn Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Sirin. Walbaghlatu, na yule nyumbu alikuwa akijulikana kwa jina la Duldul, na tulitaja kuwa Mtume sallam alikuwa akiwaita wanyama wake kwa majina, wale wanyama wake alionao, ngamia akamuita Alqaswa, na huu nyumbu Duldul, na ngamia mwingine pia na jina lingine. Na hii ni sunna kwa yule mnyama unayemfuga kumpa jina. Na huyu nyumbu asema baqiyat ila zamani Muawiya radhiyallahu anhu, bakia mpaka katika zama za Muawiya radhiyallahu anhu. Watakhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Mariyata sariyatan lahu, Mtume sallama akamfanya Maria kuwa ni kijakazi wake. Wa hiya allati waladat lahu Ibrahim, na Maria al-Qibtiyya radhiyallahu anha ndiye alimzalia Ibrahim. Wa amma Sirin fa'ataha li Hassan ibn Thabit al-Ansari, na yule wa pili akampa Hassan ibn Thabit al-Ansari. Kabla ya kufunga, kuna jambo ambalo limeenea kuwa Hassan ibn Thabit al-Ansari radhiyallahu anhu alikuwa ni muoga katika vita. Fikiri mshawahi kusikia watu wakisema maneno kama hayo, na haya maneno sio kweli, bali alikuwa mshairi wa Mtume sallam, na mashairi anayoyazungumza yalikuwa akiwaumiza sana Makuraishi. Lau kama angelikuwa muoga asingeweza kuyatoa yale mashairi. Yale mashairi aliyozungumza makali dhidi ya Makuraishi asingeyazungumza Hassan radhiyallahu anhu arda dhidi ya Makuraishi, bali Mtume sallam alikuwa anambia uhjuhum ya Hassan wa ruhul qudus ma'aka, awapige kwa mashairi ya hija akiwatia dosari wale maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mashairi mengi ameyazungumza dhidi ya Makuraish, lau kama angelikuwa ni muoga asingeweza kuyazungumza, na sio kweli wala haijathubutu kuwa alikuwa muoga Hassan bin Thabit radhiyallahu anhu wa arda. Na si ajabu hizi ni propaganda za Mashia katika kutaka kutia dosari msahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kile kisa ambacho maarufu. Na tena qusas wapenda sana kutoa kile kisa ambacho ni maarufu na si cha kweli ili kuwafurahisha watu, kuwa Umar alikuwa mara nyingine akikaa akilia hii hii hii, kisha mara cheka ha ha. Sasa masahaba wamuona vipi Umar yualia akicheka, una wazimu wewe, wamsikia Umar wewe ama umjua? Eti wakaa peke yake ucheka cheka kisha akalia peke yake. Haya, aulizwa kwa nini, mbona walia, mbona wacheka? Asema nalia nikikumbuka wakati wa jahilia Nilimzika mtoto wangu wa kike. Alikuwa yule mtoto tena shanza kukua, bimaana Umar alikuwa akichimba lile kaburi lake yomsafisha zile ndevu zake, na sikumuonea huruma nikamzika hivyo hivyo mpaka akafa. Na nikicheka nakumbuka tulikuwa tuabudu sanamu la tende, tukasafiri naye tukapigwa na njaa tukaanza kumla, mwisho tukammaliza wote. Sasa ingelikuwa Mungu tungemla, na hata tutie akili kwa yule si Mungu. Kisha ndio nacheka. Kweli mtu atacheka kuwa alikuwa abudu sanamu? Ama hili ndio la kuliza zaidi kuliko la kuua. Hili la shirki laliza zaidi kuliko kuua. Hatuambieni huyo mtoto wa Umar aitwa nani alimzika? Alimzika huyo binti yake aitwa nani? Alafu alikuwa wangapi katika watoto wake? Huu ni uongo, na asili ya kisa chatoka kwa Mashia ili kuharibu tarehe ya Umar al-Khattab radhiallahu anhu arda, kumtia dosari. Pamoja na kuwa ni wakati wa jahilia, kwa mfano ingelikuwa imetokea kweli ni wakati wa jahilia, lakini pia sio kweli. Na vingi katika visa vyaelezwa si vya kweli, kama kisa chingine Alqama radhiallahu anhu kuwa alishindwa kupiga shahada kwa sababu alikuwa hamfanyii wema mama yake. Kwa hivyo ikawa masahaba wamesema la ilaha illallah hawezi. Sasa huyu Alqama huyu aambiwa apige shahada apige, aambiwa mamake vipi huyu, msamee basi, simsamee nini? Watu enda kwa mtu bado akata roho tu huyo, hafi huyo. Jamani, masahaba walikuwa wakiwafanyia uovu wazazi wao, uongo mtupu. Kisha mtu atoa kile kisa furahisha watu na watu wacheka wafurahi, waona ni kweli. Kisha mwisho mamake Mtume sallam eti akaamrisha zikusanywe kuni, kisha achukuliwe atupwe ndani ya moto. Naelewa, achukuliwe atupwe ndani ya moto. Mamake akasema, mtoto wangu mbona mtakushuka, hajafa huyo, hivi abebwa yabembeshwa hivi atakutupwa. Mama akasema ngojeni ngojeni, hanshamsamee. Aliposema shamsamee, la ilaha illa Allah, kisha akafa. Salala jamaa, hivi hii si kuwatia dosari masahaba Mtume sallam? Yani amengojea mpaka mamake aseme shamsamee ndio aseme la ilaha illa Allah, kisha ndio afe. Huu ni uongo mwingine, na mifano ya uongo kama hii katika tarehe ni mengi sana, mengi sana huu. Sasa ya kweli yako siwazungumzia kweli, kwani hatutosheki sisi na sera ya Mtume sallama ya kweli na sera ya masahaba ya kweli? Kuna ibra ndani yake, kuna mazingatio makubwa kuliko kuwatungia uongo masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au wengine kumtungia uongo haswa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamtungia uongo. Haya yote sio sawa. Kwa hivyo tuchunge sana hivi visa hivi ambavyo ni sababu ya kuwatia dosari masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Viko visa vingi, si masahaba pekee yake, hata aima, maimamu waliokuja baadaye pia wametungiwa visa, kama kisa cha Abu Hanifa na mlevi. Ushasikia kisa cha Abu Hanifa na mlevi? Abu Hanifa eti akakataa kumswalia yule mlevi, kisha akaota ndoto kuwa yule mlevi, alhamdulillah alladhi lam yaj'al aljanna fi yadi Abi Hanifa, alhamdulillah Allah kuijalia pepo katika mkono wa Abi Hanifa, maana ingeenda motoni huyo. Kwa nini? Sasa hii mimi sielewi. Sisi tuwahukumu watu kwa dhahiri yao kama alivyotueleza Mtume sallam, bali kama alivyofanya Mtume sallam, alikuwa akiwahukumu mpaka wanafiki kwa dhahiri yao, pamoja na kuwajua wanafiki wengine. Sasa Abu Hanifa anakosa gani mtu mlevi akisema hamswalii? Kwa sababu amuona mlevi na akatazwa kwenye ulevi hawachi, na yeye ni imam, iwe ni mfano kwa watu wengine wasije wakalewa. Hasa mtu yueleza kisa hiki hajui yomtia dosara al-Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi na yuwasifu walevi, hajui akifanya hivyo ni kama ambia leweni basi. Wajua kuna watu, siwaone watu, simuone mtu bwana amepishana na wewe anuka pombe ukasema ni mlevi bwana, mdhanie vizuri. Ni mdhanie vipi? Ampita na mlevi akamwagia pombe, ulikuwa utafuta nini huko kwa mlevi wewe hata kumwagia pombe? Ukimwona mtu yuko juu ya mlima unasema hivyo, asema ana rabbukumul a'la, usimdhanie vibaya, fikiria yosoma ile aya. Sheikh Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu Aliwaambia baada ya kupata uongozi kuwa watu walikuwa wakihukumiwa na wahi wakati wa Mtume sallam, wa innal wahya qad inqata'a, wahi ushakatika. Faman adhhara lana khairan, atakayetudhihirishia sisi khairi, dhananna bihi khairan au amannahu, tutampa amani na tutamdhania khairi. Na anayetudhihirishia kinyume cha hivyo, asana bihi dhann, sisi tutamdhania vibaya, kwa sababu adhihirisha shari. Vipi wewe wadhihirisha shari kisha wataka watu kudhania khairi? Si tofahamiana hapo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amsindikiza mkewe Safia radhiallahu anha, wale masahaba wawili walipomuona wakatembea haraka, akamwambia nini? Ala rislikuma, tartibuni, msiende haraka. Innaha Safiya binti Huyay zawjati, huyu ni Safia binti Huyay mke wangu. Wale masahaba, subhanallah, yani sisi tutakudhania vibaya Rasulullah. Qala inna shaytana yajri min ibni adam majra ad-dami, aliwaogopea isije shetani akawatia suu dhanni wakakufuru kwa kumdhania vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tufundisha Mtume sallam kuwa tusijiweke katika sehemu ambayo tutadhaniwa vibaya. Na ukijiona katika sehemu waona utadhaniwa vibaya, mwambie yule anayekudhania vibaya, nakuja kutafuta chenchi hapa, usije ukafikiria mimi naingia hapa baa kunwa. Mfano yani nitokea kuwa umpata hauna budi atoka, asikiliza bana, mimi nilikuwa ninakosa change na nina dharura, ndio naona jamaa hapa nafikiria atanipa change, sije ukafikiria ninaingia kulewa bana, angalia mzima nusa, sinuki, si ndio? Basi jisafishe. Alifanya hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alayhi salatu wassalam. Wallahu almusta'an. Alikuwa anataja baadhi ya hivi visa na nikikumbuka nitawatajia, sababu veenea sana na watu walia bwana wakielezea hivi visa walia. Wewe wajua kisa cha mama aliyetupwa na balkon na mtoto wake? Intokea hiyo nchi fulani, tena watajiwa wapi, nani, hebu tutajie jina huyo mtu. Ni visa tu vya kutungwa tungwa, kisha watu wasema mimi napenda yule shekhe atoa visa wewe. Vya kweli ama si vya kweli? Hilo ndilo linalotizama. Kwa usije ukaanza visa ambavyo havina misingi yoyote. Sera ya Mtume sallama iko alhamdulillah. Qasasul anbiya katika Qur'an zimeelezwa kwa wingi, hivi hatutosheki na visa vyote hivi ambavyo kuna ibra ndani yake mpaka tutunge. Sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bihadha qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.